Mtoto wa Neema TV ni yetu sote.
Ujambo ndugu mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, uko nami Mr. Official P-Boy, na leo tuko ndani ya Turkana West katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Leo tumekuja kumtembelea jamaa anayeitwa ISSA MAPESA. Huyu ni jamaa ambaye alitoa challenge na kusema kwamba DODY Masfin, baada ya kujisifu kwamba yako na pesa, yeye ndio tajiri wa Kongomani, akakanusha akasema hapana. Tumeweza kuona palasi yake hapa, huu ni mjongo wake, na tumefika hapa ni kazini kwake, ofisini kwake. Kwa hiyo nyuma ya kamera niko naye Mr. Johnson Johnson. Tuweze kuingia ndani tukajue mengi zaidi kuhusiana na ISSA MAPESA. Nifuate bro. Hapa ni ofisini kwake Mr. ISSA MAPESA. Naona kazi ndio inaendelea endelea. Tuko hapa ndani ya mjengo wa ISSA MAPESA na leo tuko naye hapa hivi. Mwamba mwenyewe ndio huyo hapa anatulia, mwili wenyewe unamshow tu ako na pesa, ndevu zinakatwa, ako na pesa. Kwa tutakwenda kupiga story naye mbili tatu. Mambo vipi brother?
Poa sana boss.
Uko poa?
Niko sawa.
Ya, tunashukuru sana kupata kibali hichi kwenda kufika hapa kwake ISSA MAPESA. Tumesikia kwamba jina lako unaitwa ISSA MAPESA. Kwa nini iwe ISSA MAPESA na isiwe jina ingine tofauti na Issa, ama ikuwe tu Issa usiweke Mapesa?
Ya jina ISSA MAPESA nilipewa na watu kufuatana na gisi pesa zinaingia, zinaingia, zinatoka, zinaingia, zinatoka, ndo nikapewa ISSA MAPESA.
Yaani ulipewa ISSA MAPESA kwa ajili ya mambo na pesa zinaingia zinatoka.
Zinaingia zinatoka, ndo nikapewa jina na ISSA MAPESA. Na aliye wa kwanza kunipa hiyo jina ISSA MAPESA alikuwa nikapachika Mbokani. Ndo akiona pesa zikiingia, akiona watu wanajaa salu, nasema bwana wewe ni mapesa kabisa. Ndio ikawa jina ISSA MAPESA, ISSA MAPESA, na ikabaki hiyo jina ISSA MAPESA.
Kwa hiyo aliyekupatia jina hilo ni Kapachika, one of the best player ambaye alikuwa anachezea timu ya Virunga, ndio aliyempatia jina hilo la ISSA MAPESA baada ya kuona matukio ya pesa, pesa zinaingia, pesa zinatoka. So ISSA MAPESA, na ndio maana uliweza kusema kwamba Mr. DODY Mesfin Malaika unamzidi pesa.
Nani? Kumzidi pesa hatujashindana, na siwezi kuwa na ushindani na yeye wa pesa. Yeye kama anasema ana pesa mingi ni zake, na mimi nina pesa ni zangu, lakini hatushindani kipesa. Yeye akae na zake, lakini asijiproud kwa watu. Watu ndo am proud, wanasema jamaa kuna pesa, hapana yeye. Ndio hivyo.
Yaani unataka kumshauria DODY Masfin popote pale ulipo, ISSA MAPESA amekwenda kushauria kwamba usijiproud mbele za watu kwamba uko na pesa, wacha watu waseme wenyewe. ISSA MAPESA, ikitokea kwamba challenge mwingie ulingoni wa kushow pesa, kila mtu ashow vitega uchumi ambavyo ako navyo na kuweza kwenda kuonyesha watazamaji wetu wa Mtoto wa Neema, utakuwa tayari we kama ISSA MAPESA kuingia field na DODY Masfin?
Na nani? Sasa kushindana mambo ya pesa hiyo ndio siwezi fanya. Twende tukae ulingoni, mwanzo ambia we toa hichi, we toa hichi tushindane. Hiyo hapana, siwezi fanya hivyo. Siwezi fanya huyo ni ujinga kwanza kushindana mambo ya pesa. Mimi siwezi fanya hiyo kitu.
Kumbuka DODY Masfin anamiliki kampuni bro.
Kumiliki kampuni kwanza, kampuni hapa kwetu Kakuma ni nyingi kushinda hata serikali ya Kongo. Nyingi sana.
Ni ISSA MAPESA anakwenda kuambia Dody kwamba Dody alijisifu kwamba yeye anamiliki kampuni, na hapa Kakuma kampuni ni nyingi sana kuliko hata serikali ya Kongo. Papa tulikuwa naye Misa Isa Milinga, tulikuwa na hapa ndani ya Hong Kong City.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote.